Si kwa mkuki, oh. Mkono wake ni hodari sana, uwezo wake una nguvu nyingi. Mkono wake ni hodari sana, uwezo wake una nguvu nyingi. Wanichukiao ni wengi, wameniinukia wote. Uniokoe na watesi wangu, unilipishie kisasi Bwana. Uniokoe na watesi wangu, unilipishie kisasi Bwana. Lakini siku moja Bwana tajibu, siku moja machozi yatakwisha. Jina la Bwana libarikiwe kweli. Nakumbuka hii wimbo, niko na moyo wa shukrani sana mbele za Bwana. Leo tarehe 9 mwezi wa 12, kabla hatujamaliza hii mwaka wa 2019, nasikia tu nimshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo, maana asingalikuwa Bwana, sijui ningalikuwa wapi leo. Kama si Bwana aliye kuwa pamoja nami, wanadamu walipo nishambulia, hapo hapo wangali nimeza hai mimi, hasira yao ilipo waka juu yangu. Kama si Bwana aliye kuwa pamoja nasi, maadui walipo tushambulia, hapo hapo wangali tumeza hai sisi, hasira yao ilipo waka juu yetu. Msaada wetu ni katika Bwana aliye fanya mbingu. Msaada wetu ukatika Bwana aliyefanya nchi. Msaada wangu mimi ni katika Bwana aliyefanya mbingu. Msaada wangu ni katika Bwana aliyefanya nchi. Yale umenitendea Bwana siwezi kuyasahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi kuyasahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Bwana amenitendea makubwa katika huu mwaka. Ilikuwa mwezi wa 8, nilienda Afrika kwenye safari ya Injili. Nimekwisha kusema kidogo kuhusu jambo hilo. Tulimaliza kazi ya Mungu, baadaye tukaenda ndani ya jamaa. Mama yangu anayemzaa mume wangu alikuwa mgonjwa, alikuwa hajisikie vizuri, sababu wakati ambao ulipita, masiku zilizopita ambazo zilikuwa zinapita kwa ile mwezi wa 8, alikuwa ameonekana alipewa sumu, poison. Basi baadaye walimtunza wakasema amepona, lakini aliendelea kujisikia vibaya vibaya. Mimi nikasema acha tena nimbebe mama bafanye control, baende bapime tena waone kama amekuwa sawa. Tukaenda huko wakampima, wakasema kweli amekuwa sawa, tuangalie twende tufanye vingine vipimo zaidi, tuangalie kama ni malaria, kama ni tifoide, kama iko na ingine kitu fulani ambayo inamsumbua hata kwenye stoma, sababu walipima acide Ndani ya estoma wakona iko sawa. Basi nikasema na mimi huku Afrika kumeharibika, kumekuwa kwa kweli kumeharibika, na mimi acha nipimiwe. Nikapima hapo, wakaona hakuna kitu, niko sawa. Nikamshukuru Mungu. Baada ya siku fulani nikaanza kujisikia mwili vibaya, naanza kujisikia udhaifu, niende nilale, naanza kujisikia baridi, naanza kujisikia mubaya sana, tumbu vibaya, nikaanza kujisikia mwili vibaya. Nikasema kuna mara niko na malaria. Nikaenda kutafuta test ya malaria kupima, nikaonekana sina malaria, paludisme. Basi nikasema ni nini hii? Nikaamua kutoka mahali ambapo nilikuwa, tuseme Bukavu, nikachukua bato nikaenda mpaka Goma. Sasa jioni moya nikaendelea kujisikia tu madhaifu, lakini nikasema nikienda Ulaya hivi na hii hali, kuna mara niko na vitu vibaya na sijui, hata kama kule walionaga sina kitu, acha tena nipimishe hapa, na hata kama kesho nitasafiri. Nikasema hapana, lakini nikapima kupuuzi. Nikaenda ona ndugu fulani, nikamwambia niko nasikia vibaya lakini haiko sana. Akaniambia ufanye upimishe, watu vitu vishaka kwa vibaya. Akanishauri, akaniambia ni vizuri kupimisha. Basi akanitumia mtu fulani ili kunipima. Huyo ndugu iko magistrat, anatumika kwenye law, anatumika kwenye sheria. Akaniambia kuna mtu ambaye alinisaidia hapa na wewe anaweza kukusaidia. Na huyo mtu ni medecin, ni mganga ndiye aliyeniambia uende upime kwa ule mtu, anatunza vizuri sana, dawa yake iko mzuri sana. Basi wakamuitisha pale nyumbani ambapo nilikuwa nikipanga, akapima. Nikamwambia tuombe kwanza Mungu, tuombe kwanza Mungu, sababu hii mambo njoo mara kwanza sijui, tuombe kwanza Mungu. Akaniambia omba kabisa, omba Mungu wako. Nikaomba Mungu, akisha akanipima, ananiambia ni ulikunywa sumu na ulikunywa haiyakawia sana. Mimi nilikunywa sumu, ni nani alinipa sumu? Nikasema hata. Basi baada ya hapo nikasema nikamwambia usinipe dawa. Nikamwambia mimi sitakunywa dawa, mimi sitakunywa, sikubali. Antuka mimi kwa kweli mimi sikukuwa nakubali, sikubali. Akaniambia basi ukiamua uniite. Akaenda na sikumpatiaka hata, nilimlipiaka njo transport, pesa ya kulipa gari aende. Akaenda, nikamuita huyo ndugu ambaye aliyemtuma kwangu, nikamwambia alikuja kwangu, mganga uliyemtuma kwangu alikuja na akasema eti nilikunywa sumu, lakini mimi naona niache kwanza, ni sitakunywa hiyo dawa kwa sasa. Na hapo ilikuwa asubuhi masaa moja saa 2 na nitasafiri na saa 6 midi. Nikafunga vitu vyangu naanza enda kwenye airport. Katika njia nikasema lakini acha tena nipime kwa mwingine, sababu nikirudi Ulaya hawataweza kunitunza hii masumu wako napana masumu ya kienyeji, masumu ya kienyeji kule hawataweza kunitunza hayo. Nikaenda kwenye mwingine anayetunza kabisa, iko amekuwa na entreprise kubwa sana, ana maappareil, vyombo vya kupimia hiyo sumu hiyo, maki ana vyombo vyote vya kupimia hiyo sumu.
Nikaenda pale na akaniambia ulikunywa sumu. Nikaishiwa ndugu zangu, nikashangaa. Nikatoka nikaenda, sikukunywa dawa. Baadaye kuna nibakilia muda kidogo tu niende sasa. Nilikuwa tu njia kwenda kwenye airport, kwenye aeroport. Nikamwita huyo ndugu ambaye aliyenitumia mtu asubuhi, nikamwambia nimepima ingine mahali nao wananiambia nilikunywa sumu. Basi nikamwambia uniitie ule mtu aliyekuja kunipima asubuhi anitengenezee basi dawa. Wakamuita mbio mbio, bikaanza kwa vya mbio mbio, akaenda akaanza kutengeneza tengeneza dawa zenye alitengeneza vya mbio mbio vya mbio mbio vya mbio mbio, bakanitengenezea dawa mbio mbio, nikakunywa mbio mbio. Baadaye nikaenda kwenye airport, nikatwala ndege, nikakuya huko. Maumivu yalianza kuja sasa, nilianza kusikia sasa maumivu kama vile vidonda vidonda ndani ya estoma, vidonda, najisikia vibaya na niko nasikia tension, roho iko napiga iko napiga iko napiga iko napiga. Kuna wakati mwangu kwanza nilikuja pima, wananiambia niko kama na kenda, maana roho iko napiga, maanake kwanza mara inashuka na ingine mara unasikia inapiga inapiga inapiga, maana nikaanza sikia moyo unaluma. Nikamwita huyo mtu mbele kwanza, nikamwita ule aliyenipatia hiyo dawa, nikasema hii dawa ulinipa, mbona niko najisikia vibaya sana sana sana. Akaniambia hiyo maana unaanza kupona. Baada ya hapo, pamoja na maombi, pamoja na Mungu, kwa kweli nikaanza kujisikia sawa. Nikapimisha vingine vipimo, kuangalia ndani ya damu, kuangalia kama hakuna mambo yameharibika ndani ya mwili. Namshukuru Mungu sana sababu aliniepusha na kifo. Aliniepusha na kifo, na mimi siogopi kufa, lakini najua siyamaliza kazi ambayo Bwana amenitumia hapa chini ya jua. Kitu ambacho kimenishangaza na ndio tena inatuma zaidi niseme haya mambo. Nilipoenda hapo kwenye wanapima sumu wakati niko Bukavu, ndugu zangu, nilishangaa. Nilikuta wazee, watoto wa kumgongo, babebe nao balinyweshwa kitu kibaya ili wafariki watoke. Nikasema ni nini Mungu? Maovu yanaongezeka mpaka kiwango hiki, maasi yanaongezeka. Huyu bebe, huyu mtoto alifanya nini? Hawa wazee wanawatafutia ako nini? Wanawatafutia ako nini? Wanaanza kuwana kiolela, mambo yasiyokuwa na maana. Ndio maana mimi nasema ni kupana sumu ni ushenzi, ni ujinga, ni upumbavu. Nilisikia vibaya sana. Kisha baadaye mwingine mama akanishuhudia ya kuwa kupana sumu imekuwa commerce, mambo ya sumu, matrafiki ya sumu. Watu wanaanza kamata kama ni ma bidon, vyombo vya kama ni asali kama nini, wanatia ndani sumu, wanavitrafikia, wanavituma katika miji fulani miji fulani, ili waende waue watu. Nasikia vibaya kuona taifa letu limeharibika. Sitanyamaza. Taifa letu limeharibika. Tuko na vita, tuko na maadui ambao wanatuzunguka ngambo na ngambo, umasikini iko, kisha watu wanaanza kuuana wao kwa wao. Ndugu zangu, dalili za kuja kwa Yesu zimetimia. Hiyo Mathayo 24 niko naona kwa macho yangu inatimia. Watu wanauana wao kwa wao, wanasalitiana wao kwa wao, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi umepoa. Upendo umepoa. Na wanaotesana hivyo sio wa mbali. Utaona ni ndani ya jamaa, utaona ni ndani ya kanisa, Watumishi kwa watumishi, Wakristo wahudumu ndani ya jamaa, ndugu kwa ndugu, mwenzenu atoke aende, wewe ubakie. Unawaza wewe utaishi maisha yote, utaishi milele na milele hapa duniani? Na hata ungelipata vitu vyote vya ulimwengu kisha upoteze nafsi yako, utakuwa ulifaidia nini? Utakuwa ulifaidia nini? Hayo mambo yakaniumiza. Baadaye nikakia soma katika fasi moja, wanaandika kama kuna watu ambao wako wanaenda kwenye makaburi wanachimbula watu waliozikwa, wanachoma ile kama mifupa yao, mambo kama hayo. Nikasema tuko mudunia, tuko wapi? Tumekuwa wapi? Tuseme basi nini? Mambo yenye tuko tunaona, watu wanauana, wanakatana vipande. Ndugu zangu, ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kufunguka macho, kusema giza iko kubwa, giza iko kubwa, tuko mgiza, tuko mshimo. Tunahitaji nuru ya Kristo, tunahitaji uamsho, tunahitaji mvua ya baraka, tunahitaji Bwana aje asimamie taifa letu, asimamie Afrika. Maana Afrika ambayo ilikuwa berceau, ilikuwa mahali ambayo ni berceau de l'humanité. Mara mimi nakuwa nasema imekuwa kama vile tombeau sasa ya humanité. Berceau ni mahali ambapo analea bebe, kwenye mtu amezaliwa wanamulea pale. Ndio Afrika yetu. Kwa leo mimi binafsi mimi naanza kuiona kama vile imekuwa kaburi ya mtu. Ilikuwa berceau, imekuwa tombeau. Kwanza miaka iliyopita nilifanya poeme kuhusu Afrika. Mimi nasema Afrique, ma mère, pourquoi me fais-tu souffrir? Afrika mama, kwa nini umenitesa? Naamini Mungu atanisaidia, nitaitumika tena hiyo poeme na kuitoa. Ninalilia Afrika, ninalilia taifa langu, nina uchungu. Kama niko nafanya mambo, kama niko nasema, niko naonya, nahimiza, natangaza, nahamakia, nakemea, naonya, nina uchungu. Nina uchungu kwa mambo ninayoyaishi, ninayoyaona, ninayoyasikia. Hapana. Tuombe Mungu, ndugu zangu, ufalme wa Mungu uje, utawala wa Mungu uje. Tusibakie kukimbilia vyeo, tusibakilie mpaka tuinuliwe. Tuombe ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama vile huko mbinguni. Atuondolee hiyo machukizo, atuondolee maufalme za machukizo, maabomination. Basi kwa machache naishia hapo. Namshukuru Mungu kuona ningali hai. Namshukuru Mungu kuona jamaa langu lingali hai. Namshukuru Mungu kuona angali au control, angali na neno la mwisho kwa ajili ya maisha yetu. Mimi sitakufa, nitaishi na nitatangaza makuu ya Bwana. Sitakufa kabla Bwana hajasema. Wakati nitakufa ndipo Bwana anasema, mwanangu, kuja sasa urithi ufalme wa baba yako. Ndipo nitahama, lakini sitahama kwa sababu mwanadamu amesema Mama Mireille atoweke, Mitamba atoke sasa. Nimeikataa kwa jina la Yesu. Nitaishi na nitaendelea kutangaza makuu ya Bwana. Basi wapendwa, tuzidi kuombeana, tukeshe na Mungu atutie nguvu, atusaidie tushinde majaribu. Mungu awabariki. Amen. Haleluya.